Mataifa ya bara ya Afrika yakiadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika chini ya kauli mbiu kuondoa mazoea yenye madhara yanayoathiri watoto, taifa la Kenya halikuachwa nyuma. Kulingana na idara ya huduma kwa watoto, kando na unyanyasaji wa kihisia, baadhi ya watoto hubaguliwa kutokana na jinsia zao. Kwa mfano, wavulana hupata upendeleo katika elimu kuliko wasichana. Aidha, jambo moja la kushangaza katika uchunguzi huo ni kwamba wasichana huwanyanyasa wasichana wenzao zaidi ya vile wavulana huwadhulumu wavulana wenzao.
Na ikaonekana kwanza dhuluma za kijinsia ni mingi kwa sana sana kwa wasichana na pia dhuluma kwa vijana, ingawaje ni almost the same karibu na zile za wasichana, ziko juu. Na pia kuna hii mambo ya tunaweza sema watoto kuashiriwa, sana sana ni tunaita neglect. Wazazi wenyewe wanakosa kuangalia maslahi ya watoto, na tena pia wazazi pia wanadhulumu watoto wao.
Wito umetolewa kwa wanajamii kuwajibika na kukomesha vitendo vya udhalilishaji kwa watoto, wakihimizwa kujiunga na kampeni ya Stop It ili kukomesha ukatili dhidi ya watoto. Madaktari wa magonjwa ya akili wamegundua kuwa ukatili dhidi ya watoto huacha madhara ya kudumu kwa waathiriwa.
Ukiona dhuluma yote kwa mtoto, hufai kugojea kesho. Ukiona ikifanyika, kama ni mwalimu, mzazi, kwa barabara, tunafaa kukomesha hiyo kitu na kuripoti immediately, kwa sababu dhuluma hizi zinaendelea sana, kwa sababu watu huwa hawaripoti either kwa polisi ama to the relevant authorities.
Kwingineko, mratibu wa huduma za watoto kaunti ya Embu alidokeza kwamba kaunti hiyo imeshuhudia ongezeko la visa vya watoto walio kwenye ndoa za mapema, jambo ambalo linachangiwa na ulevi na utumizi wa dawa za kulevya.
Ukiangalia statistics ama takwimu ambazo ziko kwa ofisi yetu, kama zile zilipotiwa mwaka ambao uliopita, tulipata watoto zaidi ya 1,000 ambao wametelekezwa na wazazi wao, ambao hawashughulikii, wameachiliwa, hawaendi shule, mambo ya matibabu hawashughulikiwi. Pia tukaona cases za custody zimekuwa juu sana. Wazazi wanatengana zaidi, na wakati wazazi wanatengana, mvutano wa watoto unakuja, na ukikuja unakuta pale watoto wanateseka kwa sababu hawana yule wa kuangalia vizuri, na saa zingine unakuta wanavutaniwa na wazazi wote wawili.
Japo kumekuwa na hatua za kulinda haki za watoto, inasikitisha kwamba ukeketaji unaendelea kufanywa katika jamii tofauti nchini.
Na dhuluma ambayo nimeangalia hapa kwanza ni ya ukeketaji wa wasichana, iko kwa siri, inafanya kwa siri. Na ile ingine ambayo pia ni mbaya ni watoto kuamka labda saa 7 kufanya kazi ya tunaita ya mokei, kule kukata miraa. Sasa huyo mtoto akianza kufanya kazi mapema hatakuwa mwenye kusoma. Sasa
Kila mtoto ana haki ya kuishi na kupokea malezi yanayostahili, na ili kuwafikia hili ni wajibu wa kila mmoja kuhakikisha usalama wa mtoto umedumishwa. Faith Ndeto, Undugu TV.